Mama mchungaji, karibu.
Asante mama. Pole kwa changamoto.
Asante mamangu, nimeshapoa.
Aisee. Sasa huyo alikuwa anaendesha gari akiwa na mawazo ama?
Mamangu, si unajua tena hapa mjini mambo ni mengi sana, tofauti na kijijini kwetu.
Kweli. Nikaona nije nikuangalie mamangu, angalau hata nikujulie hali.
Kusema ukweli, mimi najiona ni mzima kabisa kwa sasa, ila siku chache za hapo nyuma kwa kweli hali yangu ilikuwa mbaya sana.
Sawa. Huyu nani anakaa kwa Clam?
Huyu ni mwanangu, ni mtoto wa mdogo wangu. Nilisahau tu kukutambulisha, ila alikuja kijijini, kwa hiyo tumetoka wote kijijini tukaja kwa Clam.
Ah, sawa. Nilipanga niondoke leo, lakini kwa hali ninayokuona nayo inabidi nikuangalie hata kwa siku chache hizi.
Baba mchungaji ataruhusu kweli?
Mchungaji hata hana shida, kwa hilo ondoa shaka mama yangu.
Nashukuru Amina.
Pole mama, utapona lakini.
Tony, dada yako amezikwa hata 40 haijaisha. Leo unakaa ndani na mwanamke mnajifungia, mnaanza kushikana shikana. Mwanangu kweli? Tuachane na hayo. Sisi tumekuja hapa. Kilichotuleta hapa ni kikao. Tunataka kujua ni kwa nini mwenzetu wewe utokei misibani? Si uzungumzie huu msiba wa juzi. Hata msiba wa marehemu Subira hukutokea. Ina maana yule mwanamke ndio anayekufanya usifike msibani? Na Mungu alivyokuwa mkali. Wote wanapata maradhi wakiwa katika mikono yako mpaka umauti. Lakini wewe msibani huji.
Dada, unashanga misiba hii? Babake na mamake wamefariki ajaje? Sijui ukoje huyu.
Unajua mimi nilikuwa nikiwaangalia muda mrefu sana. Nilikuwa mkinishauri, mkinieleza baadhi ya vitu. Lakini hii yote ni kwa sababu nina pesa. Alafu mbona ndugu tupo wengi? Ni mimi tu ndo sijaja msibani? Au hao wengine pia huwa mnawafuata? Jibu ni hapana. Ni kwa sababu mimi nina hela. Sasa niwafahamishe kitu kimoja. Mimi na shobo ni vitu hivi viwili tofauti. Sitaki shobo.
Kelele wewe. Nani mwenye shobo hapa? Hivi unajisikia maneno yako unayoongea wewe? Na unajua hapa unaongea na nani? Hapa unaongea na ndugu zako. Sisi ndo ndugu zako na ndio tutakaokuzika, mjinga wewe.
Kwanza we Tony, unatumia madawa ama we umepata wapi ujasiri wa kuongea maneno hayo? Familia yote iko hapa, wakubwa zako wapo. Umelogwa na nani we mtoto? Tony, una wazimu eh? Ka? Jamani.
Kaka Tony, kiukweli umekosea kakaangu. Umekosea sana tu. Maana unaongea maneno mizito mizito kwa wakubwa zako hapo. Yaani at least tungekuwa sisi basi watoto watoto tungevumilia hivyo vichambo. Lakini hapo kiukweli kakaangu unakosea. Punguza punguza kidogo.
Mimi sijali. Baba, upunguze au uzidishe. Wewe unajifanya unajizima data? Mimi ndo nakukumbusha sasa. Mimi ni shangazi yako. Nimezaliwa tumbo moja na baba yako. Ukisubutu tena kunyanyua mdomo wako na kufungua na kuongea huo upuuzi, na kuvulia nguo na kupalazi wewe hapa.
Shangazi, nakuomba usifike huko jamani. Uko mbali jamani shangazi, nakuomba.
Ndo nishasema. Wewe unajitia uchizi. Sasa mimi ndo nataka nikuonyeshe utaila.
Sasa mkubwa, ukiacha hiyo razi sita tupata wote hapo, si ndio?
Nyinyi hata msipate shida. Nyinyi mtatoka nje na mvulia nguo peke yake, si ndio unachokitaka?
Nakuomba shangazi yangu. Mbona tunaweza tukaongea huko unakoenda mbali?
Nisifike huko vipi? Huyu mshenzi mmoja anataka kuchanganya watu wazima sisi. We mtu unaelekezwa umekosea, misibani ufiki, unatuma hela. Hela ndio inazika. Wewe hizo hela zako hapa kuzitandaza zinaweza kukafini maiti na kupeleka makaburini.
Unajua nimeshasahau muda mrefu sana kama nina ndugu.
Hey.
Wakati ambapo natafuta hamkuwepo. Na kipindi pia ambacho nateseka hamkuwepo vile vile. Sasa kabla tujafika mbali, naomba mtoke ndani ya nyumba yangu.
We mtoto wewe. Wewe umechanganyikiwa wewe. Tutoke twende wapi? Eh? Yaani hapa hatoki mtu. Hapa ndo tumefika hapa.
Hamtoki eh?
Ndiyo, hapa hatutoki. Na huyo malaya wako aliokuwa ndani aanze kusambaza glasi za juisi. Hatoki mtu hapa. Wewe huwezi kutuendesha utafikiri tumbo la kuhala. Mtoto tukuza wenyewe tukukuze. Leo uje kututukana. Huwezi kutuendesha kama hivyo. Hatoki mtu hapa.
Aha, sawa.
Na nilikuwa sina hata mpango wa kulala, ndo natafuta shuka kabisa na uniandalie kwa chumba changu. Mtu ulikuwa na mifunza ko, sasa hivi unavaa kiatu cha kuchomekea, suruali kubwa, unaanza kutuchongolea mdomo. Sisi wazazi wako sisi. Wewe unatafuta lazi kinguvu wewe.
Shenzi kabisa. Ndugu ndugu, ndugu wakati nimejipata. Mbona kipindi ambacho nilikuwa sina mlikuwa mniulizi kama sija msibani?
Machwani, karibu.
Asante.
Mchungaji.
Eh?
Mimi naona nifuate mahitaji ili tuweze kumpikia mgonjwa tumpelekee jioni.
Ah, sawa. Hebu subiri. Kwa hiyo Klamu ndo anakaa hapa?
Eh.
Ye mwenyewe yuko wapi? Maana nyumba inaonekana iko kimya.
Klamu alitoroka hospitali. Lakini mpaka sasa hivi hatujui yuko wapi. Na hapo nyumbani tunakaa mimi na mama. Lakini bado tunaendelea kumtafuta.
Kwani hauna namba yake inayopatikana?
Ah, namba yake hapana, sina. Ila kuna rafiki yake mmoja hivi alisema sijui kuna sehemu nyingine yupo anaishi, sijui anakaa, lakini yule jamaa mwenyewe kama hatumwamini hivi kwa sababu tunaona kama hayuko sawa.
Ina maana huyo rafiki yake atakuwa anajua Klamu anakaa wapi kwa sasa?
Inawezekana, lakini hatuna uhakika.
Oh. Basi sawa, wewe nenda kachukue vitu ili tuje kumpikia mgonjwa.
Na sawa.
Ai. Hena abantu barigasha babehi.
Ewe.
Na yeye ulipomuuliza alikwambiaje?
Alichoniambia alikuwa ananichanganya tu. Aliniambia kuwa amepitia kwa shoga yake, sio ameenda kwa shoga yake. In short, hata kama angekwambia wewe ungechanganyikiwa tu.
Lakini mimi sidhani kama kuna sababu yoyote ya kuendelea kushikilia kidete hili swala. Mimi nadhani ungeachana nalo tu.
Kiukweli natamani iwe hivyo, lakini najikuta nashindwa kwa sababu nishaanza kumpenda.
Umeanza kumpenda? Ay, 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 ay. Wewe ni Dayun Matula. Sasa itakuwaje?
Hata sielewi itakuwaje.
Mbombo ngafu.
Sorry. It's you? Vevo.
Ni mimi.
Ah, ni yeye. Ni yeye. Aise, Mungu anipe nini leo? Ah, kaka, hapa nina zaidi ya miaka 2 Na sina kazi maalum kabisa. Mimi natangatanga tu kama hivi, nikipata barua nafanya. Ila cha ajabu Mungu kanikutanisha na bilionea. Ah! Vevo. Ujue nakuonaga sana kwenye mitandao. Na kuona unatoa pesa, unawasaidia maskini, unawasaidia watoto yatima. Sasa mimi leo nipewe nini sasa? Ah, ila samahani, unakaa wapi?
Mimi naipanga apartment ile pale mbele.
Ah, basi twende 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 kwanza nikapafahamu kwa hapo. Twende. Twende. Twende.
Karibu.
Ah, asante. Kwa hiyo ndo unakaa hapa. Kiuhalisia hakuna mtu ambaye anaweza kapanga apartment hii kwa muda ambao unakaa. Na ndo maana nikasemaje, nije nipafahamu unapoishi ili kama kuna uwezekano tu tunawasiliana. Maana sisi ni ndugu sasa, eh? Kingine mimi kule Bongo ninajenga na sijafika hatua kubwa kabisa. Sasa kama nilivyokuambia, huku mimi sina kazi maalum. Nilikuwa naomba kama kuna uwezekano unipatie hata euro 2000.
Yaani nakupatia hiyo pesa kwa misingi ipi?
Sijafanya kazi, lakini ujue mimi na wewe ni kama ndugu. Sawa, tunatoka nchi moja. Unaweza ukapata tatizo katika nchi hii, mimi nikakusaidia.
Sasa siwezi kukupa pesa yangu hivi hivi kiukweli. Labda nikupe kazi.
Sawa, haina shida. Mimi kazi yoyote nafanya kaka. Yaani mpaka unaniona katika nchi hii niko tayari kufanya kazi yoyote. Alafu mimi nimechafukwa. Yaani usinichukulie hivyo kahisi labda kuna kazi itanishinda. Mimi nafanya kazi yoyote. Kaka wewe nipe kazi. Nipe kazi nafanya ili mradi tu nipate pesa.
Sawa, nitakupatia hiyo pesa. Lakini ni pindi tu utakaponijulisha ni wapi Devil Church inapatikana.
Hmm?
Namaanisha kanisa la mashetani.
Ah, sawa. Haina shida. Kwa sababu mimi nimekuambia hakuna kazi inanishinda. Niko tayari kufanya kazi. Tena naifanya kazi kwa haraka na nitakupa majibu. Ila cha kwanza kabisa unipatie hiyo pesa, alafu mimi nitakupa mrejesho.
We do not that. Tafuta kanisa kisha nitakupatia pesa.
Ah, basi sawa, haina shida. Sasa kikubwa, kama kuna uwezekano nipatie mawasiliano yako.
Okay. You said how long have you been here?
Na miaka 2.
Okay.
Sawa, haina shida. Na nauli sipati hapo.
Nyumba kubwa, ndoto za dhahabu, lakini ndani kuna baridi ya kaburi. Wanacheka nje, ndani machozi ya damu.
Weng'wa makinwaya kalisecha. Lileta kine hangi. Akachiro aka kwa. Enelekenelichiro kwa kweli. Bebe lekaga shoko ngetage kongiyo. Lakini tali. Yawe hapana jamani. Ah.
Mama mchungaji, umefurahi?
Ni haya maisha yanafurahisha sana. Yaani haya maisha ni mazuri na nitayapambania.
Utapambania kivipi?
Yes, nipambanie maisha.
Ah.
Alafu ulisema sijui kuna rafiki yake Klamu anayejua kwamba Klamu alihama hapa, si ndio?
Ndiyo, lakini hizo taarifa hazina uhakika wowote.
Ah. Vipi, una mawasiliano naye?
Mawasiliano naye kusema ukweli hapana, lakini tu huwa anakuja mara kwa mara hospitali.
Anakujaga kumuona mama?
Ndiyo.
Oh. Sawa.
Kwani ulikuwa na shida naye gani?
Nilihitaji niongee naye ili nijue Vevo yuko wapi. Hivyo tu.
Ah, kama ndivyo basi sawa. Akija hospitali ukipata nafasi ya kuonana naye utazungumza naye.
Leo nimepita hapo wakina mama Shani wanauza nyumba yao, Waarabu ko leo wanajaa mihela hivyo wako lelelele hapo.
Yaani kubwa zima akili kisoda. Unaona wale leo wanachekelea, lakini mwisho wa siku wale wanajitawanya wale. Utafikiri maji ya bahari. Kila mtu na njia yake. Udugu ni pale pale kwenye mihela. Udugu ndo unatupana ule.
Inavyoonekana una aleji na hela. Kila anapotajwa hela wewe lazima utoe maneno.
Sasa wewe kama una aleji na hela kaungane na kina Mashani.
Lakini mamkubwa, si tunauza tu hii nyumba alafu mimi na mama tunaenda zetu kwa baba.
Wewe baba jina kwenye kadi. Unaenda kuishi kwenye kadi wewe? Ukae umuulize mamako vizuri historia yako.
Jamani, mimi naomba niwaulize kitu kwanza. Kwani hapa ndani leo hatuli?
Hilo swali unafikiri anapaswa kuuliza ni nani? Sisi wanawake ndio tunatakiwa tukuulize wewe mwanaume. Tunakula leo hatuli? Atugei hiyo hela sisi, tukaanze kutafuta mahitaji tuje kupika tule.
Shangazi sio hayo masimango. Hayo masimango shangazi yangu. Mimi hela naitoa wapi sasa hapa?
Unatolea wapi? Si unatolea kwenye mifuko yako ya suruali. Sisi tutoe kwenye sigilia au? Acha upuuzi, usinitafute wewe.
Haya yote mmeyataka nyinyi haya. Kwa Kakatoni ya mambo hakuna. Sijui kitu gani kimewafanya mje kule mpaka muharibu wote tumefukuzwa tumerudi nyumbani. Haya tunaanza kusimangana kisa chakula tu hapa.
Hapo kwa Toni hapo. Ndugu zangu, mimi nishaga mashindano. Aumwe awe mzima, mimi siendi. Sio kwa kutaka kutuvunja miguu namna ile. Eh?
Kwani wewe si umeanza kwenda kumtembelea Toni baadaye kuwa na mafanikio? Hapo zamani ulikuwa unaenda hata kama akiwa naumwa. Nisikilizeni nikwambieni nyinyi. Yaani kwa safari hii kama kupuyanga tumepuyanga kweli kweli. Na tutafute tu namna ya kwenda kumuomba msamaha Toni. La sivyo mundani tutakuja kusugua gaga. Nakwambieni hivyo.
Shangazi Siwa, hivi mmesahau tulichofanyiwa kweli? Kabisa mmesahau tulichofanyiwa. Sisi watu wazima na haki zetu tutoke hapa tukamwombe msamaha. So yeye kuja hapa. Eh? Tungeumia. Mtu akavunjika mguu akaenda hospitali ingekuwaje? Wewe, hakuna mtu kwenda kuomba samahani. Yeye ndo atoke kule aje hapa. Jamani, hapana. Ah. Aha.
Mama Sumani, nisikilize vizuri nikwambie kitu dada yangu. Sawa? Nyinyi mtake kwenda kuomba msamaha, sawa? Msitake sawa, ila mimi nitaenda. Jamani nawaambieni ukweli, naenda.
Njaa mbaya jamani.
Mwege mnajishikilia.
Na wewe ujishikilie kwenda kuomba msamaha. Wewe ndo wa kwanza akiamka Asumani kwanza kuomba la vitumbua. Hayupo hapa, lakini akirudi ndipo utakapojua kama kwenda kuomba msamaha ni muhimu au sio muhimu.